يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا سبحانك التواب.
Ukhuwa ndugu zangu haupatikani hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hata tu'minu, mpaka muwe waumini wa kweli. Alafu akasema walan tu'minu hata tahabu, mpaka mpendane. Mtume akuache tu hivi hivi mpaka mpendane. Tupendane vipi ya Rasulullah? Kwa sababu mtume alikuwa ni muallim, mtume alikuwa na saikolojia ya hali ya juu, hakuwaacha njia panda. Akawauliza, ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Huyu ndio mwalimu bora. Ala adullukum, je, mwapenda niwajulishe ala shay'in, juu ya jambo, idha fa'altumuhu tahabbtum, mkilifanya mtapendana. Labda swali la kuuliza sote hapa kwa ujumla, tujiulize katika nafsi zetu, salamu zinatolewa sana, lakini mbona huu ukhuwa alislamia haupo? Ni question, ni alamatul istifham. Kila mtu aweke katika nafsi yake, aweke katika moyo wake, hizi salamu za aina gani tunatoleana? Alafu ukipata jibu hapo sasa utaanza namna gani urekebishe salamu yako, kama hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoeleza, kwa sababu assalam inda liqa ndiyo miftahu aljanna. Salam pindi tunapokutana, ikitoka salam bimaana, kwani ndio ufunguo huo wa pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna Waislamu wawili pindi watapokutana Waislamu hao wawili wakapeana mikono wakasalimiana na wakapeana mikono, illa ghufira lahuma, ila husamehewa makosa yao wawili hao waliopeana mikono, kabla an yatafarraqa, kabla hawajatengana. Hatuna sisi kutembeleana, kutembeleana hakupo. Aziyaratu alaqawiya au alukhawiya, ziara za kiudugu. Mtu katoka nyumbani kwake kaenda kwa bwana fulani, kagonga mlango, bwana umekuja kufanya nini bwana? Nimekuja kukutembelea, tunakujua hali. Shakufa hiyo. Kuna visasi vyetu sisi vinakwenda mbali sana kiasi mpaka tunashindwa kusukuma mbele Uislamu kwa sababu tuna visasi ndani ya nyoyo zetu. Ndio sasa yule mshairi aliposema kam min mudmirin hiqdan yurika bashashatan wa fi zindi narun wa huwa billamsi barid. Tunaweza tukawa pamoja katika kusukuma mbele gurudumu la Uislamu, lakini mambo hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu adhmaru hiqda, wameshaficha chuki. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Awali ya yote, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala Na kumtakia rehma na amani, sala na salamu kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naitumia nafasi hii kuwahusia ninyi na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. At-taqwa ndiyo jibu katika maisha haya ya dunia na maisha ya akhera. Allah analithibitisha hilo katika Suratul Ahzab aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi ambao mloamini, mcheni Allah na muwe wa kweli kwa yale ambayo muyasemayo. Allah anasema mkifanya hivyo Allah atatengeneza amali zetu hapa duniani na akhera, na huko ni kufaulu kukubwa kabisa. Ummat al-Islam, unwani ya khutba yetu ya leo itakuwa ni muunganisho wa khutba ya al-akh Hamza bin Mansur iliyotolewa Ijumaa iliyopita. Japokuwa kutakuwa na utofauti kidogo, lakini tunakuja kukazia kile alichokisema, al-ukhuwatu al-islamia, udugu wa Kiislamu. Lakini udugu ambao ninaozungumza nao mimi ni ule udugu, sio ukhuwatu fi nasab, ni ukhuwa ribatuhu ribatun imaniyun, mafungamano ya udugu huo ni kiimani, mafungamano ya kiimani. Tambathiqu min at-taqwa, chimbuko lake linatokana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa khutba hii itaangalia wasailu taqwiyati hadhihi al-ukhuwa, njia za kuupa nguvu udugu huu wa Kiislamu. Tufanye kitu gani? Tufanye vitu gani ili udugu huu uwe ni udugu bimaana alkalima, sio udugu wa kubabaisha, sio ule udugu aliyosema mshairi mmoja, kam min mudmirin hiqdan yurika bashashatan wa fi zindi narun wa huwa billamsi barid. Sio udugu huo wa wangapi walioficha chuki, lakini yurika bashashatan, wanakuonesha bashasha. Akafananisha bashasha ambayo inaoneshwa na mudmirin hiqdan, mfano wa njiti ya kibiriti ambayo ukiitazama unaona wewe ukiigusa ni baridi, lakini ni moto ule. Sio udugu huo, ni udugu ambao tambathiqu min taqwa, unaotokana na taqwa. Sasa tutaangalia wasailu, njia za kuendea na kuutengeneza udugu huu wa Kiislamu. Hunaka tawjihatun quraniyatun wa sunanun nabawiyatun. Njia hizi ni njia ambazo zimeelekezwa na Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Njia ya kwanza au nyenzo ya kwanza ili udugu wa Kiislamu uwe udugu, ifsha'u salami wa talaqatul wajhi, kueneza salamu na kuwa na nyuso za bashasha. Ifsha'u salam, nyenzo ya kwanza ni ifsha'u salam, kueneza salamu au kutoleana salamu.
Wa talaqatul wajhi, na kuwa na nyuso kunjufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim, anasema walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabu ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Labda swali la kuuliza sote hapa kwa ujumla, tujiulize katika nafsi zetu, salamu zinatolewa sana, lakini mbona huu ukhuwa alislamia haupo? Ni question, ni alamatul istifham. Kila mtu aweke katika nafsi yake, aweke katika moyo wake, hizi salamu za aina gani tunatoleana? Alafu ukipata jibu hapo sasa utaanza namna gani urekebishe salamu yako, kama hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoeleza hapo, kwa sababu assalam inda liqa ndiyo miftahul janna. Salam pindi tunapokutana, ikitoka salam bimaana, kwani ndio ufunguo huo wa pepo. Lakini salam ikitoka ile ya kimagumashi magumashi kama wanavyosema watoto wa mjini, hiyo itakuwa si salamu. Ndio maana utakuta salamu hizi zinazotolewa assalamu alaikum, zingine hazitoki vile, zingine assalamu alaikum, zingine utaziona za ajabu ajabu tu zimetoka. Basi tambua salamu si ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoieleza. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kwa kiapo, akasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Akasema la tadkhulul janna, hamtoingia peponi. La tadkhulul jannata, hamtoingia peponi hata tu'minu, mpaka muamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza hapa na jil iliyofahamu Uislamu, anaongea na kizazi kilicho bora kulikoni kizazi hiki tulichokuwa nacho hivi sasa. Anawaambia, anazungumza na kina Abu Bakr as-Siddiq, anaongea na kina Umar ibn al-Khattab, anaongea na kina Uthman ibn Affan na kina Ali ibn Abi Talib wa halumma jarra. Ndiyo kizazi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongea nacho. Anawaambia la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Imefikia wakati sasa sio hadithi tunazisoma tu hivi hivi, inabidi lazima tuzipeleke maabara na tuangalie, tuzichunguze hasa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza haya tena na kizazi kilicho bora kulikoni sisi. Kaambia la tu'minu hatta la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Akasema tena walan tu'minu, na hamtokuwa waumini wa kweli hata tahabu, mpaka mpendane, mpaka muwe mna mapenzi ya kweli. Ndio maana utakuta masahaba magomvi yao yote yaliisha, hawakuwa na visasi, hawakuwa na jealous, viliisha. Kama katika kisa cha Abu Dharr radhiyallahu anhu ardahu, alipoonesha kumdharau Bilal ibn Rabah kwa kumwita mtoto wa mwanamke mweusi, na hilo lilifanyika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akalikemea, huu ni ubaguzi huu. Abu Dharr alilia sana, Baada ya kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, atashtumu Bilalan wa inni qad sami'tu hashhashatan alayhi fil janna, unamtukana Bilal na yuhali mimi nimesikia sauti za nyayo zake peponi, namtukana wewe? Akalia sana, akasema, ewe Rasulullah, niombee msamaha kwa Allah, nimetenda kosa mimi, na kwa hivi sasa nagaragara chini, Bilali aje nikanyage kanyage, kwa mimi si chochote. Bilali akureact. Bilal akasema siwezi kukanyaga paji ambalo linamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo tahabu, mapenzi haya. Ugomvi ulisha pale. Sio magomvi yetu sisi yanakwenda mbali sana. Visasi vyetu sisi vinakwenda mbali sana kiasi mpaka tunashindwa kusukuma mbele Uislamu kwa sababu tuna visasi ndani ya nyoyo zetu. Ndio sasa yule mshairi aliposema, kam min mudmirin hiqdan yurika bashashatan wa fi zindi narun wa huwa billamsi barid. Tunaweza tukawa pamoja katika kusukuma mbele gurudumu la Uislamu, lakini mambo hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu admarul hiqda, wameshaficha chuki. Unajitahidi kujitutumua labda utili, lakini wazo lako linaonekana si lolote chochote, kaa chini tayari mudmirin hiqdan. Ukhuwa ndugu zangu haupatikani hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hata tu'minu, mpaka muwe waumini wa kweli. Alafu akasema walan tu'minu hata tahabu, mpaka mpendane. Mtume akuacha tu hivi hivi mpaka mpendane. Tupendane vipi ya Rasulullah? Kwa sababu mtume alikuwa ni muallim, mtume alikuwa na saikolojia ya hali ya juu, hakuwaacha njia panda. Akawauliza, ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Huyu ndio mwalimu bora, hadha huwa almuallim. Na hakan naye mwenyewe anavyosema, innama bu'ithtu mualliman, nimeletwa kwenu kuwa mimi ni mwalimu. Mwalimu hakuacha hivi hivi tu, akawapa lugha ya hamasa, akawapa uslubu tashwiq. Ala adullukum, je, mwapenda niwajulishe, ala shay'in, juu ya jambo, idha fa'altumuhu tahabbtum, mkilifanya mtapendana. Wewe unasema, wewe unafikiri jili hiyo itasema, itamwambia mtume vipi? Sema tujulishe ya Rasulullah, tena binahamin wa hirsin, kwa pupa. Sio sisi hapa mtu anaweza kusimama akazungumza maneno mazito hapa, lakini kwa sababu tuna haraka kutafuta dunia akamwacha hapa imam anazungumza pengine na jirani zake au na rafiki zake tu. Tena hao marafiki zake na jirani zake wanaogopa kunyanyuka, wanaona kama watamlet down rafiki yao, ili aone naye na sisi tuko naye pamoja, basi tunakaa. Ndio maana mtu utakuwa anakaa mara ana chati na simu, mara kanyanyua simu, mara anaangalia hivi, hayupo pale. Lakini hawakuwa masahaba wako hivyo. Wakataka mafunzo wayajue binahamin wa hirsin, kwa ile wako kama wandawazimu katika kutaka kujua kheri, kama vichaa waliochanganikiwa, lakini katika kujua kheri, sio vichaa waliochanganikiwa kama watu ambao wamepatwa labda na kitu kadha. Ala, kutaka kujua kheri. Mtume aliposema ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia afshu salama bainakum, toleaneni salamu kati yenu. Leo wangapi wanapitana salamu hakuna? Wangapi salamu hakuna? Nini? Pengine labda kulikuwa na kitu tena kidogo tafihi, kitu cha kipumbavu tukiambiwa, mimi simsalimii yule, salamu yangu mimi haipati yule. Ndio maisha. Wakati assalam ndio njia sisi sasa ya kuuleta udugu wa Kiislamu. Afshu salama baina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza tena katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anazungumza na jili, kizazi kilicho safi, lakini angalia amana ya Uislamu. Haya leo yanatufikia sisi katika Masjidul Juma, yanafika kwetu. Ndipo Mtume akasema la tahqiranna min alma'rufi shay'an. Anawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, msidharau katika wema chochote. Mkisikia hili ni jema, msidharau. Akasema walau an talqa akhaka biwajhin talqin, katika riwaya nyingine biwajhin taliqin. Anawaambia msidharau katika wema chochote. Mkisikia hiki kitu ni ukifanya unapata wema na unapata kheri, usidharau. Anasema hata kukutana na ndugu yako biwajhin talqin, kwa uso mkunjufu tu, nayo kheri. Unaleta udugu, unauleta udugu, unaunganisha udugu wa Kiislamu. Lakini leo wangapi wanaonana wanaonekana nyuso zimekasirika, kwa sababu pengine kasikia jambo tu si la hakika, pengine kidudu mtu tu kapita kati, kataka kuleta fitna baina wa baina hadha ar-rajul, basi anamkunjia uso. Si muulize wewe, ukiwa kweli mkweli, ndugu yangu njoo pembeni, 1 2 3 nimesikia kwako, ni kweli? Alafu atakueleza. Lakini wewe unamkunjia ndita, si katika Uislamu na hauleti udugu katika Uislamu. Kuna sahaba mmoja anaitwa Jarirul Bajali radhiyallahu anhu. Huyu Jariru al-Bajali alipoingia katika Uislamu tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kumuonesha uso wa chuki hata siku moja. Kumbe kisaikolojically huyu bwana limemuathiri jambo hili. Siku moja alikuwa na wenziwe, akawa anazungumza nao wenziwe, akawa anaambia maneno yafuatayo. Anasema, ma hajabani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mundhu aslamtu wala raani illa tabassama. Hadithi hiyo imepokelewa na Imam Bukhari. Anawahadithia wenziwe, kumbe kitendo cha kutabasamu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa uso wa Al-Jarir al-Bajali umemuathiri. Anawaambia hajawahi kuzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam toka niliposilimu, pindi anaponiona Mtume tabasamu lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaendelea na kutabasamu toka niliposilimu. Kumbe limemuathiri, ikawa sasa ndio hadithi anawahadithia wangapi wenzake. Wangapi leo unavokaa katika kundi wanaambiana fulani bana, mimi nikionana naye bana haoneshi furaha, sijui nimemfanya nini. Wangapi wanasema hivi? Wangapi? Wengi. Kwa hiyo tunaukata udugu. Sisi tunaona kama vile tunaunga udugu, kumbe tunaukata udugu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuitumie nyenzo hii ili sasa ule udugu ambao umezungumzwa katika khutba ile iliyopita na khutba hii unganisha pamoja, tutengeneze jili nyingine, tutengeneze generation nyingine, tutengeneze kizazi kipya. Bimaana ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza nyenzo hii ilivyokuwa na faida. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Daud anasema, ma min muslimain yaltaqiyani fayasfahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Faida nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna Waislamu wawili pindi watapokutana Waislamu hao wawili wakapeana mikono, wakasalimiana na wakapeana mikono, illa ghufira lahuma, ila husamehewa makosa yao wawili hao waliopeana mikono, kabla an yatafarraqa, kabla hawajatengana. Wangapi leo wanasalimiana tu salamu alaikum, yule mkono wangu mimi haupati, yule hawezi kuupata mkono wangu, anakosa kheri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoieleza. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tutumie nyenzo ya ifsha'u salam na talaqatul wajhi na kuwa na uso mkunjufu na salamu iwe ni nyenzo sasa ya kuutia nguvu udugu wa Kiislamu. Hiyo nyenzo ya kwanza. Nyenzo ya pili ambayo itakuwa ndiyo nyenzo ya tutaitumia katika kukuza na kutia nguvu udugu wetu, Ni qauluka li akhika, ni kauli yako kumwambia ndugu yako, inni uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Hizi ni taujihatun qurania, ni maelekezo ya kiqurani haya, wa sunanu nabawiya. Unapompenda ndugu yako usifiche, sema ana uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Abu Daud anapokea hadithi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ahabba ahadikum idha ahabba ahadukum akhahu falyu'limhu annahu yuhibbu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, pindi atapompenda mmoja wenu, kampenda ndugu yake, basi asifiche, falyu'limhu, amjulishe, amwambie annahu yuhibbu, kuwa yeye anampenda kwa ajili ya Allah. Wangapi washaambiana maneno haya? Mpaka tunaeleza katika hutuba hii, katika hii juu ya membari hii ya msikiti wa Ijumaa, ni nani kashamwambia ndugu yake kwa mimi nakupenda kwa ajili ya Allah? Hiyo ni nyenzo ya pili, ndugu zanguni, tuitumie vizuri. Nyenzo ya tatu, alhadiya, ni zawadi. Katika uwanja huu watu wamejisahau sana alhadiya. Ukiangalia pengine ni kitu dhalili sana, ni kitu hakiri sana, lakini wallahi kinakuza udugu wa Kiislamu. Alhadiya, zawadi. Jaa fi hadithi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, tena hadithi hii marfu'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Wewe unakwenda safari ya mbali au safari ya karibu, basi mchukulie mwenzio hata kitu kidogo tu ambacho kinapatikana kule huku hakipatikani. Utakuwa umetengeneza jambo moja zito sana. Hii ni saikolojia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwana saikolojia. Kwa masikitiko makubwa, sisi Waislamu tunamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuta hizi tu. Hizi kuta ambazo zimetuzunguka ndio tunamsoma Mtume tu hapa. Mtu akivua viatu kuingia masjid ndio hapo anakumbuka mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akiwa katika jamii akitoka kamsahau Mtume, kashamweka nyuma ya kisogo. Ndio maana kuna mtu mmoja anasema tusimfanye Mtume kiliwazo, tumfanye Mtume ni kiigo. Tukimfanya kiliwazo Mtume, ndio maana tunampigia dufu na kusema Mtume alikuwa na macho ya kung'ara, Mtume alikuwa na shingo ya upanga, Mtume alikuwa si mnene si mwembamba, Mtume alikuwa si mrefu si mfupi. Tukitoka pale hakuna athari yoyote. Basi tumekamata kuwa Mtume alikuwa si mrefu si mfupi, Mtume alikuwa si mnene si mwembamba, Mtume alikuwa ana kichwa cha wastani, alikuwa kadha kadha, basi. Kwa sababu tumemfanya Mtume ni kiliwazo, hatujamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigo. Tukimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigo, mbona Uislamu unatamba tu katika hii dunia? Sisi mbona tuna mafunzo mazuri tu, hatuna haja ya mafunzo ya nani wala ya nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienea katika nyanja zote ambazo unazijua wewe, kijamii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiakida, kitabia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin adhim, Allah anamsifu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Anasema haya maneno Allah subhanahu, kwa huruma ya Allah, wewe mtume umekuwa laini, na laiti ungelikuwa mtume mkali susuavu wa nafsi, hawa lamfaddu min hawlik, wangelikukimbia hawa, wasingependa kukuona. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakimbiliwa mpaka na watoto wadogo. Leo kuna watu hapa wanasema wao ni simba, wakiingia majumbani mwao sio mchezo, vitu vyote vinatulia. Kama yule ambaye aliyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Aqra ibn Habis, aliwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka jasho, anafanya mazoezi na Hasan na Hussein, akapigwa na butwaa yule bwana, akasema arasulullahi yafalu hakadha, hivi mtume wa Allah anafanya hivi, anacheza?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudisha swali, kaifa tasnaa fi baitik, wewe unafanyaje nyumbani kwako? Akasema ana asadun, mimi simba bwana. Nikiingia nyumbani, sakata natiqu, ananyamaza aliyokuwa anasema ananyamaza, wasakana almutaharriku, na aliyokuwa anatikisika anatulia. Mtume akasema man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma na Allah hamuhurumii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha huwa rasul. Lakini leo tulivyo sisi tunataka mafunzo sio ya wapi sio ya wapi. Ndipo mtu mmoja anasema namna tunavyohangaika, kal'iri fil baidai yaqtuluha adh-dhama walma'u fawqa dhuhuriha mahmulu. Namna tulivyo sisi tunavyohangaika, mfano wake ni kama msafara wa ngamia unauawa jangwani, walma'u fawqa dhuhuriha mahmulu, na yuhali maji yamebebwa juu ya migongo. Tuna Qur'ani, tuna Sunna. Ni nani anataka kujifunza Qur'ani na Sunna? Leo ukiweka darsa hapa misikitini, basi watakayehudhuria ni wale tu wadau. Ni nani anafunga safari kutoka mbali? Sasa mimi natoka hapa na kwenda masjidi fulani kwenda darsa. Ni nani? Darsa mayit. Watu wote wanajua, swali unajiuliza, watu wote wanajua hawa au vipi? Lakini kila mtu bana, niko bize bana. Ndio hali tuliokuwa nayo sisi. Madarasa leo yanakufa, hayana wasomaji. Shekhe anakaa na mtu mmoja, shekhe anavumilia wakati mwingine. Kakaa na mtu mmoja, mtu mmoja mwenyewe pengine naye kaingia mtini wiki ya kwanza, wiki ya pili. Shekhe naye anaona kwa nikafanya shughuli zangu, darasa limekufa. Hatutaki kujua sisi. Lakini wallahi tungetaka kujua jamii mbona ingelikuwa nzuri. Na udugu tunaopiga kelele mbona ungelikuwa ni kitu sahali tu. Wala imamu asingesimama hapa akasema jamani, kuna mtu mmoja anataka kufanya operation, kunatakiwa milioni 1. Tayari kashamwambia mtu fulani, mtu fulani, ishatolewa milioni 1, anafanyiwa operation mtu. Kisahali tu, kiurahisi tu, kiulaini. Lakini shekhe anaweza kusimama hapa akatoka na mishipa, akaeleza aya za adhabu, akaja kahadithi, akatoa maneno kadha, akasema kadha kadha, ndio mtu anaitoa tena pesa mbali sana anaitoa. Turudi ndugu zanguni katika njia hizi ili udugu wetu uwe ni udugu bimaana alkalima. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Kwa kweli udugu wa Kiislamu unatakiwa utiwe nguvu. Utatiwa vipi nguvu? Njia ndo hizi. Tumalizie njia ya mwisho. Njia zipo nyingi ndugu zanguni, lakini bidhiqil waqt, kwa sababu wakati wetu mfinyu, basi tutosheke na njia hizi takriban nne, na hii ya mwisho ambayo nitakaimaliza. Njia ya mwisho ambayo hii sijui kama ipo. Udugu wa Kiislamu umekufa katika njia hii ya mwisho. Aziyaratu al-ukhawiya wal-liqa'atu al-imaniya. Hatuna sisi kutembeleana, kutembeleana hakupo. Aziyaratu al-akhawiya au al-ukhawiya, ziara za kiudugu. Mtu katoka nyumbani kwake kaenda kwa bwana fulani, kagonga mlango, bwana umekuja kufanya nini bwana? Nimekuja kukutembelea tu na kujua hali. Shakufa hiyo. Kuna. Zamani wazee wetu tunaripotiwa walikuwa mtu anatoka mkoa anakwenda mkoa mwingine kwenda kumtembelea, kumsalimia tu rafiki yake. Sio kama alikwenda labda mkoa huo alikuwa na shida zingine, ikatokea tu akamkumbuka, kuna rafiki yangu fulani, hebu nene nikamtembelee. La, kafunga safari kutoka mkoa, kakata mikoa kadhaa, anakuja kumtembelea ndugu yake katika imani. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam analieleza hilo. Mtu huyu anastahiki gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala ukhbirukum birijali aljanna, mwapenda niwajulishe watu wa peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, niwajulishe watu wa peponi kina nani? Masahaba akasema, tujulishe ya Rasulullah. Akasema, annabiyu fil janna, mtume ni peponi, hakuna shaka. Washahidu fil janna, na aliyekufa katika mapambano, mtu shahid peponi. Wasiddiq fil janna, na mkweli ataingia peponi. Walmauludu fil janna, na kilichozaliwa kikafa, kichanga kikafa, fil janna, peponi.
Warajulu yazuru akhahu, na mtu ambaye atakayemtembelea ndugu yake, min nahiyati lmisri, akiwa katika pande ya mji mwingine, katoka kamtembelea katika pande ya mji mwingine, fillahi, kwa ajili ya Allah, si kamtembelea pengine labda alikuwa na biashara zake, hasha wakalla, amekwenda kumtembelea yeye kwa ajili ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fil janna, mtu huyo naye peponi. Allahu akbar. Tumeipoteza hii, haipo tena. Ilipokuja mtihani huu wa simu, basi unatosheka wewe kumsalimia ndugu yako basi kwisha. Tena hata hizo salamu zenyewe baada ya miezi kadhaa kupita, katika kusachi katika phone book ukaona jina la rafiki yako fulani, ukasema huyu fulani sijui yupo, ngoja. Ndio sisi tulivyo hivi sasa. Lakini ukitoa mguu mosi, mguu pili, unakwenda kumtembelea ndugu yako katika imani, fillah, kwa ajili ya Allah. Lazima fillahi liwepo, sio kwenda kumuuliza mambo fulani fulani, fillahi, kwa ajili ya Allah. Mtume sala salam anasema mtu huyo ataingia peponi. Hadithi hii ameipokea Daraqutni wa Tabarani na akaisahihisha Al-Albani. Ndugu zanguni katika imani, tumetoa wasila chache tu, nyenzo chache tu, takriban nne. Ifshau salam wa talaqatul wajhi, kutoleana salam na kuwa na uso mkunjufu. Hiyo ya kwanza. Ya pili tukasema kauli yako kusema ana uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah. Ya tatu tukasema alhadiya, zawadi. Ya nne hii kufanyiana ziara, matembezi, mtu kutoka nyumbani kwake kwenda kwa mwenziwe kumtembelea, au katoka mji kwenda mji mwingine kumtembelea. Nyenzo hizi ndizo zitakuwa ni sababu ya kukuza udugu wetu wa Kiislamu. Tukikosa nyenzo hizi, basi udugu huu utasemwa tu katika membari, na tukitoka pale hakuna faida tuliopata, bali yule bwana kazungumza vizuri, yule bwana kadha, yule bwana kadha. Hatukuyafata hayo. Ili tuyafate sasa, hebu turudi katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelekezo ambayo tunasema ni taujihatul qur'ania, maelekezo ya kiqur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume naye akatufundisha sisi. Kwa hiyo shime alaikum Waislam, tuzifate hizo nyenzo ili sasa ule udugu ambao tunausema katika membari uwe na nguvu, na tukisema jambo basi liyo jambo lina tija, lina faida na lina maendeleo na manufaa. Tukikosa haya basi sijui huko kwa Allah atatufanya nini. Allah mwenyewe anajua. Ala wasallu ala nabiyikumul huda haythu amarakumullahu qadiman walam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyatu as-sahabati ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila wa aqimis salah.